Halo blaza, vipi?
Safi, mambo
Kimya, mambo yanakwendaje?
salama, karibu.
Inshallah, alhamdulillah. Ndugu yangu vipi, ina mambo yanakwenda kwendaje?
Mambo poa kabisa. Habari ya wapi?
Da, kaka, mimi nimetoka sehemu fulani, sihitaji zaidi kujieleza kwa sababu niko busy kidogo ndugu yangu. Sasa nimekuona hapa, inatakiwa niongee kidogo na wewe kwa sababu nimesikia, kwa sababu niko napita tu, ushaelewa eh? Nimefika hapa nashangaa nasema kuna kiongozi, ushaelewa, Tanzania moja mbili tatu, unaona eh? Sasa nikaona ngoja niongee kidogo na wewe, ushaelewa eh? Mawili matatu.
Karibu.
Asante. Sasa kaka, asante. Nashukuru kwa kunikaribisha na kuongea na mimi. Hivi unaizungumziaje vipi? Wewe unazungumzia nini kuhusu hiki kitu ambacho kinaitwa nini Christmas?
Christmas nafikiri ni ya Wakristo na sisi huku kama Watanzania tumekuja kufanya shughuli zetu, na ndio maana unaona hatujali mambo ya Christmas, tupo tunapiga kazi kama kawaida, ila tu kwa kuwa mimi ni sehemu ya viongozi wa Tanzania, naweza nikawaasa tu Watanzania wenzangu kwamba zaidi zaidi tuangalie kile kilichotuleta huku nchini Zambia. Tusije tukabezi na mambo ya Wazambia kwenye ulevi, umalaya, na mambo ambayo hayawezi kutuletea maendeleo. Tunapata shida sana viongozi siku za sikukuu, kuamkia kesho yake tunasikia baadhi ya Watanzania wamekamatwa, baadhi ya Watanzania wameuawa, baadhi ya Watanzania wamefanya hivi. Kwa hiyo mimi kama katibu wa Watanzania na waasa Watanzania wenzangu wote walioko nchini ya Zambia, na waomba washerekee hii Christmas kwa amani. Kama ni Mkristo basi aende kanisani arudi, na kama sio Mkristo basi atafute sehemu tulivu atulie, au anaweza kaja sehemu yake ya kazi akaendelea na kazi yake, kulikoni baada ya Christmas tukasikia mambo ambayo hayaendani na kile kilichotuleta huko.
Asante sana, nimekuuliza kitu kama hicho, lakini japo sijajua kwamba kwa sababu sijajitambulisha kwamba vipi vipi, sio bwana. Sasa mimi umeongelea vitu fulani, ushaelewa eh? Kwamba sijui kuna Ukristo, kuna wewe ni dini gani kwanza moja?
Mimi naitwa Emmanuel Mwamwimbe, ni Mkristo kama unavyojua kina Emmanuel kweli ni Wakristo. Kwa ndio maana nawaasa hawa ndugu zangu kwamba katika hizi sherehe basi wajitahidi kusherekea kwa amani.
Asante ndugu yangu. Kwa hiyo wewe okay, niongee kitu kimoja kwamba okay, Christmas bwana ni amani, si ndio?
Ndio, ndio.
Si ndio? Christmas ni amani na vile vile siwezi nikaenda zaidi kwamba Christmas ni nini na nini na nini, ushaelewa? Lakini sasa nataka yani uongee kitu kimoja kidogo kwa ufupi, kwa sababu tuna muda mfupi kuhusu Watanzania. Unawaasa vipi au kitu gani yani wewe kitu gani ambacho unaweza kuongelea kuhusu Watanzania waishio Zambia, ushaelewa eh? Kuhusu Christmas. Wao wawe vipi, shughuli gani iendelee, then kama kiongozi, bwana kiongozi najua na mambo mengi ya kuongea.
Nashukuru sana. Kama unavyoniona hapa nimetoka immigration kushughulikia Watanzania waliokuwa wamekamatwa. Kwa hata hivi nawaomba Watanzania wote wenzangu ambao wako Kitwe, Ndola, Livingstone, hata hapa Lusaka, siku ya kesho waweze kuitumia kwenda kuwaona ndugu zetu walioko magerezani. Hiyo itasaidia sana kuwapa faraja na kuona kama tuko pamoja. Na vile vile hii Christmas itumike kuiliombea taifa letu la Tanzania na rais wetu mpendwa, kwa sababu bila maombi nchi yetu haiwezi kwenda mbele, na bila kuisahau nchi ambayo ndio tunafanya shughuli, vile vile tuweze kuiombea ili tuweze kuifanya shughuli zetu kwa amani, na hawa ndugu zetu waache chuki ya kutuchukia, kwa sababu sisi hatujaja kwa mabaya, ila tumekuja kutafuta riziki.
Lakini ndugu yangu nataka ni kitu kimoja kwamba wewe umetoka Tanzania umekuja humu na hapa mimi nimekuja kama bwana yeye, mimi mwandishi wa habari, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa ni hivi, naweza nikaoje vitu vingi, nina vitu vingi sana lakini nataka tuende kwa ufupi sana ushaona, kwa sababu nina muda mfupi, ushaona? Sasa wewe umetoka Tanzania umekuja huku. Unaongelea vipi? Unasumbuka. Oh, matatizo yako, labda niongee kitu kimoja kwamba wanakusumbua vipi labda, kwa sababu wewe ni Mtanzania umekaa huku unaishi vipi labda? Ushaelewa? Na Watanzania wenzio ambao wako ndani huko.
Mimi kiujumla kwamba mimi naishi vizuri, ndio kama unamuona hapa kuna fundi ambaye yuko kujenga, kama unavyojua hili soko tuliunguliwa. Kwa hiyo huyu ni fundi tulimtoa Tanzania, kama unavyoelewa hili soko lina ramani nzuri. Kwa tukishamaliza litarudi kwenye hali yetu ya kawaida. Kwa hiyo tunaishi vizuri kama Watanzania, tunashirikiana, na ndio maana unaona hata ujenzi unaendelea, tunajenga mijengo ya Kitanzania, sio mijengo ile ya Kizambia.
Asante.
Kwa naomba hasa hasa ambao wapo hapo sokoni waweze kuhamasika, wajenge kwa haraka ili turudi kwenye vyumba vyetu na tuanze kufanya biashara.
Unahamasika vipi lakini na ujenzi uliopo sasa?
Namwamini sana fundi. Angalia chini hapa tairi ilivyotulia. Kwa hiyo naamini kabisa fundi hawezi kuniangusha. Labda unaweza ukamuuliza hata yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye hata kama anamuona mtu yote huyu kwenye juanza anaweza akamtumia walioko Kitwe, walioko wapi. Ni fundi ambaye kwa kweli ametoka ni wapi vile nyumbani?
Anaweza kujitambulisha mwenyewe.
Dar es Salaam.
Unataka kuniambia kwamba nyie mna kundi kabisa?
Kuna jumuiya yetu inaitwa Juanza, manake jumuiya ya Watanzania nchini Zambia.
Zambia.
Kweli?
Yeah.
Sasa okay, ngoja nitoke kidogo kwa mzee anaitwa Emmanuel Mwamwembe. Natoka kidogo naingia kwa fundi ambaye yupo hapa katika hili soko, sielewa. Ngoja niongee naye mawili matatu. Sasa fundi, vipi, labda watambulishe ndugu wanaokuona pembeni nyuma, sijui vipi. Okay, ni short, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Moses. Nimetoka Dar es Salaam Kitunda. Nimekuja kwa kazi ya marumaru kama kampuni. Tupo huku kama kampuni, tunafanya kazi ya marumaru na rangi painting.
Kwa unataka kuniambia kwamba wewe ni fundi, huu ndugu ambaye anaitwa Emmanuel Mwamwembe, sawa?
Yeah.
Ndo aliyekuleta huku kwamba uje ufanye mambo fulani vile, kwamba aje kutengenezea ofisi au?
Hapana, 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 mwandishi habari.
Yeah.
Ameletwa na kampuni kubwa ya ndugu Bonaki, sio mimi.
Oh, Bonaki, nemjua mie.
Yeah. Yeah.
Sasa okay, namsikia tu Bonaki, ushaelewa? Bwana fundi eh?
Yeah.
Bwana, wewe umetoka kule ulikotoka, inaonekana kabisa kwamba wewe unafaa kwa sababu kuna mafundi kibao ndugu yangu, ushaelewa eh?
Okay. Yeah.
Lakini asante, naangalia kitu kilichotengenezwa hapa, ushaelewa? Kuna marumaru kibao, yani marumaru jinsi ilivyotengenezwa. Asante, inaonekana kwamba wewe ni professional. Professional. Ah bwana eh. Sasa Mr. Mwamwembe, nataka niongee kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Umefurahia vipi sasa kuhusu hili suala la ufundi wa ndani na Christmas jinsi inavyokuja hivi?
Ndio maana nilikuwa nagonga kabisa chini uangalie kwamba hapa amepapiga jana, lakini sasa hivi hata ugonge nyundo ni kitu ambacho kimetulia kabisa.
Unawaambia nini sasa Watanzania sasa kuhusu Christmas moja kwa moja, achana na mambo yanayoendelea huko.
Watanzania, mimi hapa naitwa Emmanuel Mwamwembe, nina restaurant inaitwa Tujombe. Kwa hiyo hii restaurant kama mtu amekosa sehemu ya kutulia kesho, namkaribisha Kabwata, sehemu ya St. Patrick pale Zaoga, anaweza akaja akapata kinywaji baridi, chakula kizuri cha Kitanzania, na wakaribisha sana. Kule ni eneo tulivu, hakuna wasiwasi kwamba eti kukimbia kimbia, hapana. Mimi mwenyewe kiongozi wao nitawalinda.
Unajua kwamba mimi nafurahi kwanza, moja nimepita katika mizunguko kibao nikotoka, sikutegemea kama nitamkuta mtu mmoja ambaye ndo kiongozi kama Emmanuel Mwamwembe, ushaelewa? Kwa hiyo kiongozi wangu nashukuru sana, ushaelewa eh?
Ndio fundi, maana muda una
Nimekuona na kila kitu, ushaelewa, muda unazidi kuenda, ushaelewa eh? Lakini nashukuru. Sasa hebu tupe jipya kidogo tu, tudokezee jipya kidogo tu kwa jinsi unavyojua kuhusu Watanzania na kila kitu, ili tumalize mambo yetu tuondoke, kwa sababu na mambo mengi ya kufanya.
Jipi ambalo naomba Watanzania kwamba tukumbuke kurudi nyumbani na kuwekeza nyumbani na tuikumbuke familia zetu tulizoacha nyumbani. Ndio la mwisho tu ambalo naweza kuasa Watanzania. Nafikiri hata fundi ningemwomba tu kile anachokipata basi aweze kuwarushia familia huko Kitunda aweze kuenjoy na wenyewe Christmas.
Yeah.
Sawa, asante ndugu Emmanuel Mwamwembe, natoka kwako.
Okay. Okay.
Ngoja niongee kidogo na fundi. Fundi, unawasa vipi Watanzania waishio huku?
Oh, na sasa tupo tunaelekea kwenye Christmas kesho hiyo. Kama ni kusherehekea, tafute sehemu tulivu kama alivyosema Mr. Mwajombe kwamba tafute Mwamwembe,
Mwamwembe, Mwamwembe, noti Mwanjombe, Mwamwembe. Mimi sa Mwamwembe, Emmanuel Mwamwembe.
Mr. Mwamwembe, Emmanuel Mwamwembe kama alivyosema, tafuta sehemu tulivu, tulia. Kama una sehemu yako ya biashara, nenda sehemu yako ya biashara, tulia kwenye sehemu yako, kuliko kwenda kuzurura na kutafuta majanga mengine, kusikia uko yuko polisi, uko wapi, anaanza kuhangaika tena kutafuta pesa, kwenda kuhangaika migration wapi, kama wengine walioko migration huko.
Ukizi. Asante bwana fundi. Sasa okay, naweza nikaongea kitu kimoja tu kwamba vipi hamasa yako, labda jinsi ulivyosumbuka kujenga. Nimeona kabisa umejenga humu ndani. Hii ni ofisi ya Mwamwembe, unaelewa eh?
Yeah. Yeah.
Sasa kitu gani ambacho kimekubana au kimefanyeje, umesumbuka vipi kuhusu hii ofisi?
Ah, kiukweli tumetengeneza vizuri kwa sababu tumeshikamana kwa pamoja na mabosi wetu wenye kampuni yao hapa, kama ni soko la Waswahili wameshikamana kwa pamoja, mabosi wetu kwetu tuko vizuri kabisa, hakuna lolote ambalo linakuwa linasumbua.
Umetengeneza vizuri eh? Nashukuru sana ndugu yangu, kwa kweli nimefurahi sana kuongea na wewe. Huyu unayemuona hapa kwenye TV ni ndugu ambaye ndo vile nini fundi wa humu ndani.
Okay.
Then hapo unayemuona huyo hapa sawa, ndo kiongozi wa Tanzania wote huku Zambia. Inshallah, alhamdulillah, ndugu yangu nashukuru sana kuongea nawe Mwamwembe. Asante.
Asante, asante, asante.
Karibu tena siku nyingine, nadhani nitaweza kuongea na wewe. Asante.